Unajua ni ufisadi. Lakini angali anataka yangu hiyo ndogo. Daddy, unajua mimi napenda sana ujue kwamba ufisadi una
Yes. Awamu ifuatayo. Asante sana.
Fuatiliwa na nyimbo ya Integrity Song. Tutaimba hizo nyimbo mbili.
Where there is corruption, you expect poor infrastructure. Where corruption takes place, there is no employment for the youth. Where corruption takes place, citizens cannot get services in a timely manner. Where corruption takes place, you cannot have medicine in the hospital. The overall objective is to equip citizens with the knowledge that they require on corruption issues so that they can meaningfully participate in governance processes and also participate in the fight against corruption. It is expected that the knowledge that citizens will get will even enable them to make reports to EACC when they detect corrupt conduct among public officials. Citizens will also use that knowledge to make key decisions. Wakulima wengi walilalamika kwamba wakati wanapeleka miwa yao kwa zile kampuni za sukari katika eneo hili la magharibi, wakati mwingine wanatakiwa kutoa hongo ili waweze kupata ile permit ya kufanya harvesting na pia ili miwa yao iweze kufanyiwa transport. EACC inaendelea kuwahimiza wakulima hao na wengine ambao wana madai kama hayo wawe wanayaleta kwa tume ya EACC ili yashughulikiwe. Yale makampuni ambayo yanahusikana na miwa tayari tuna engage na wao ili waweze kuunda zile sera ambazo zinahitajika chini ya sheria dhidi ya hongo. Kuna sheria inaitwa Anti-Bribery Act ambayo inataka kila shirika la serikali na kila shirika la kibinafsi litengeneze guidelines ya kuhakikisha kana kwamba hongo haifanyiki ndani yake.
Mambo ya ufisadi itafanya dawa zisiwe hospitalini, barabara zisitengenezwe na biashara yote itakuwa hafifu. Kwa hivyo tuendelee, tushikane mikono kwa pamoja ili tuweze kumaliza ufisadi nchini Kenya.
Wakati kuna maandamano tu kidogo, hata kama ni maandamano ya haki, inabadilishwa na inakuwa ni maandamano ya kufanya looting na pia kuharibu biashara ya watu wengine. Tafadhali tusiende namna hiyo, hata kama ni mambo ya demonstrations, uko na haki kikatiba, na pia hiyo kutumika na wanasiasa, hiyo ni corruption, si ndio? Kwa sababu unapokea hela ili uweze kutekeleza ama kuadvance ile political ambitions ya mtu mwingine.